Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel ya Nahoda Creative, na katika video ya leo nitakufundisha jinsi ya kuweza kuweka glass bar effect ndani ya Adobe Premiere Pro na video yako itaonekana kama hivi. Bila kupoteza muda, twende nikakuonyeshe hatua kwa hatua. Ikiwa tayari ushaweka video yako kwenye timeline, kitu ambacho kinafuata ni kutengeneza adjustment layer. Unaweza ukaja hapa kwenye new item au unaweza kuja kwenye project panel na uka right click. Baada ya ku right click utakuja kwenye new item, alafu utashuka kwenye adjustment layer. Kwenye adjustment layer kila kitu utaweka okay, na baada hapo utachukua adjustment layer yako na kuiweka juu ya video. Baada ya kuweka adjustment layer utakuja kwenye effect panel. Kwenye effect panel utakuja kwenye search bar. Kwenye search bar utaandika transform, transform, transform. Baada ya kuweka kwenye transform utaichukua transform na utaidondosha kwenye adjustment layer. Baada ya hapo kudondosha, utakuja kwenye effect control. Kwenye effect control panel utakuja mpaka kwenye scale. Kwenye scale utakuja kwenye uniform scale, utatoa tiki. Baada ya kutoa tiki itatengeneza scale ya height scale na width scale. Kwenye height scale utaweka 150 na kwenye width scale utaweka 30. Baada ya hapo utashuka chini mpaka kwenye rotation. Kwenye rotation hapa utaweka 25 na utashuka kwenye transform. Kwenye transform, kwenye scale utaweka 130, utaweka 130 kama hivyo. Baada ya hapo uta click na tayari glass yetu imeonekana kama hivyo. Kitu ambacho kinafuata ni kuweza kuianimate. Nitahakikisha imeanza kwenye adjustment layer yangu. Nitakuja kwenye position. Kwenye position nita click kwenye position, na baada hapo nitakuja kuipeleka huku glass yangu, kuipeleka, nitaipeleka. Baada ya kumalizika nitachukua hii header yangu na kuileta mpaka hapa. Baada ya kuweka mpaka hapo, nitairejesha glass yangu. Kwa hiyo nitairejesha kama hivyo, nitairejesha mpaka itakapomalizika. Baada ya hapo, ukipreview video yako utaiona kama hivi. Kitendo ambacho kinafuata ni kuweza kuziduplicate adjustment layer. Kwa hiyo nitakuja hapa, nitashikilia alt pamoja na left click. Baada ya kuziduplicate adjustment layer zetu, na video yetu utaiona kama hivyo. Hivyo ndivyo jinsi ya kutumia Glass Bar Effect ndani ya Adobe Premiere Pro. Kama umejifunza kitu kupitia video hii, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment hapo chini. Mimi naitwa Nahoda Creative. Tukutane katika video zijazo.